TZ Trends, we here to give you information about everything just vinavyo happen ama nini? Yes, iko hivyo. Ebana, msanii Nandy ameamua kufunguka kuhusiana na stories za hapa na pale ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao, pia kuhusiana na mashabiki ambao kila shabiki amekuwa akitoa maana yake ya ngoma ya Ninogeshe. So Nandy ameamua kufunguka na kutoa maana halisi ya ngoma ya Ninogeshe kwa sababu mashabiki walikuwa wakispeak vitu vingi sana, wengine wakisema kwamba oh, ngoma ya Ninogeshe mwanaume halisi hatakiwi kuimba kwa sababu ina maadhi fulani hivi ambayo yamemlenga sana mwanamke, so mwanaume halisi hatakiwi kuimba. Lakini Nandy ameamua kufunguka na kutoa maana halisi ya ngoma ya Ninogeshe kwa sababu kila mtu alikuwa akidefine kivyake. So msanii Nandy ameamua kufunguka nini hasa anamaanisha katika wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Ninogeshe. Mwimbaji huyo katika mahojiano ya 10 over 10 Citizen TV amesema kumekuwa na maana nyingi kuhusiana na wimbo wake huo, lakini yeye ameimba kwa ajili ya jinsia zote na hakuna jinsia moja ambayo ameweza kuilenga. Na hakuna jinsia moja ambayo ameweza kuilenga. It means kwamba ameimba kwa jinsia zote. Nandy amesema kwamba aninogeshe, kila mtu anaidefine jinsi anavyojua kuhusu kunogesha, lakini kwangu mimi nipende, nithamini, nijali na inabeba kila kitu ndani yake, amesema Nandy. Na alisisitiza kwa kuendelea kusema ni wimbo kwa pande zote mbili, kwa wavulana pamoja na wasichana, lakini kwa sababu nimeimba mimi mwanamke, inawakilisha wanawake wenzangu, amesisitiza Nandy. Utakumbuka kumekuwa na utani mwingi sana katika mitandao ya kijamii kwa wanaume halisi hawapasi kuimba wimbo huo. Hata hivyo, mwisho wa siku nabaki kuwa ni utani tu. So Nandy ameamua kufunguka na kueleza ukweli kuhusiana na maana halisi ya ngoma ya Ninogeshe, kwa sababu kila mtu alikuwa akidefine kivyake na akitoa maana yake, kitu ambacho kimekuwa akileta habari za hapa na pale katika mitandao ya kijamii. Alright, so keep watching Tanzania Trend for more information.